Anauliza, je, anaitwa Juma kutoka Tanga huyu, swali lake, mvutaji sigara anaruhusiwa kuswalisha na maamuma wakamfuata?
Alhamdulillah, inafaa kabisa Sheikh Mrisho, mtu anavuta sigara watu hawasali nyuma yake, kama kina dini yetu ameruhusu Sheikh Mrisho mtu asali kwa mtu ambaye anasema uongo, na dini yetu amekubali katika Al-Sunna wal Jamaa tumsali mtu mwizi na mtu mzinifu, wote ni dhambi.
Ndio.
Maana Sheikh Mrisho mimi nimetaja wote ni dhambi hii. Sasa maadamu mtu amefanya maasi na dhambi, hatuwezi sisi kumkufurisha kufanya dhambi, hatumkufurishi, lakini ameingia dhambi, yuko katika hatari. Kusali nyuma yake, sala nyuma yake nasihi, wala hakuna shaka baina alulama.
Ndio.
Ila inapendeza mtu asali katika nyuma ya imamu ambayo mcha Mungu, hana yani tabia kama hii, zinifu, kuiba, kunywa pombe, kuvuta sigara, bora hii. Lakini umesali shambulisho nyuma ya mtu anavuta sigara, unamjua, au katili, sala zako sahihi.
Sawa sawa.
Ulama wanasema kaida shambulisho, nusalli kulla khalfa barrin wa fajir wa nusalli ala kulli barrin wa fajir. Ahli sunna tunasali nyuma ya mtu yote mwema na mtu ambaye sio mwema, yani ana dhambi.
Ndio.
Na vile vile tunasalia maiti, mtu yote Muislamu hata kama afanya kosa dhambi fulani, maadama katika Uislamu, dawara wa Uislamu, mzunguko wa Uislamu, hajatoka katika Uislamu, umeelewa vizuri, tunasalia mwema, tunamsalia, na mtu kafanya maasi tunamsalia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mfano, kafa mtu mwimbaji,
Ndio. Msanii.
msanii, lakini anasali, anafunga, sawa, amekufa, tutasalia maadama alikuwa anasali, anatamka shahada, tuwezi kumkufurisha. Na kumkufurisha mtu kufanya dhambi tu, unasema sio Muislamu, kafanya zina sio Muislamu, kanywa pombe sio Muislamu, katoka katika Uislamu, alikuwa wasanii sio Muislamu, kafiri. Hii tabia sio sahihi, hii tabia wa Khawarij. Kundi inaitwa Khawarij, maana yake anakufurisha kila Muislamu anafanya maasi. Na wanasema Sheikh Mrisho, dhambi na maasi na imani hawezi kukusanyika ndani ya moyo ya binadamu, na hii sio sahihi.
Sawa sawa.
Muislamu anawezekana na imani na dhambi anayo. Sasa Ahlus Sunna wanakataa, sasa inafaa mtu asali nyuma ya mtu anavuta sigara, inafaa kabisa, sala zako ni sahihi, na yeye Muislamu huwezi kumkufurisha, isipokuwa ambe nasaha. Na haipendezi imamu wa msikiti aongoze sala ya watu na yeye anafanya tabia kama hii, haipendezi. Na kamati msikiti asikubali mtu aina hii aongoze ibada ya watu, yani hii haifai.
Ndio.
Lakini tumesali nyuma yake, je, sala zetu sahihi? Naam, sala sahihi. Sheikh, umeelewa?
Nimeelewa.
Naam.